Love, Tormenta, Palco Basarnini, Shenmini Overlida, Shenmini Diventa, Ride over Claire, Tendoro, take over Claire. Nataka watu waombe. Unaponyamaza, mapepo yanapotoka kwa mwingine, wewe ndio unabebana nayo. Nataka uombe. Kama unajifanya stafu, huwezi kupigana na mapepo. Tumeingia kwa nyumba yako. Nataka uombe. Unaponyamaza unakuwa ni chombo cha kubeba mapepo. Yes. Maneno yaliyonenwa ndani ya nyumba yako, watoto wakanenewa maneno na ikabaki kumbukumbu kwa nyumba yako. Ingia, ondoa, toa. Asante Bwana. Thank you Jesus. Asante Mungu wa rehema. Asante Mungu wetu. Asante Bwana Yesu. Tembea kwa nyumba yangu. Mwambie Bwana akaingie kwa nyumba yangu. Aingilie kati. Aingilie kati. Wewe huijui vile Mungu anaijua. Alika Yesu akaingie na moto. Rabababababa. Elo valora tamanda la bonta vea. Walipokuja kwako wakazungumza, na mwisho wake wakiondoka, waliondoka na mchanga. Rabe baba, walipoondoka waliondoka na mchanga wa nyumba yako. Walipoenda walienda na nyumba ya mchanga, walienda na mchanga wa nyumba yako. Ndio unateseka katika maisha yako. Wananenea mchanga walioenda nao, waliendelea wananenea mchanga walioenda nao, walienda na mchanga wa nyumba yako. Ndio saa hii unateseka. Vunja kila madhabahu, nataka ukanyage sasa, kanyaga. Ndio magonjwa haishi kwako. Walienda na mchanga ya nyumba yako, walikuja kama marafiki, wakakusalimia na mkazungumza, na mama walipoondoka wakaenda na nyumba, wakaenda na mchanga. Huwezi kwenda mbali, hata ukifanya biashara haiendi, kwa sababu walienda na kila kitu. Ingia na moto kwa nyumba sasa. Nasema uingie na moto. Fire, fire, fire. Weka fire kwa nyumba. Weka fire kwa nyumba. Weka fire kwa nyumba. Nasema weka fire. Weka fire. Yes. Yeah. Yeah. Weka fire, weka fire. Ni wakati wa kuweka fire, si wakati wa mchezo. Ingia na moto, ingia na moto. Nasema moto, nasema moto, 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 moto. Nikikwambia moto, moto. Nikisema moto, moto. Nikisema moto, moto, moto. Nasema moto, moto. Nasema moto, moto, ufanye kazi. Nasema moto, moto, moto.
Moto, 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 moto. Nasema moto. Oh, oh, nasema moto, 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 moto wake. Moto, nasema moto. Lazima wewe mwenyewe ujipiganie. Hakuna mtu atakujipigania hapa. Weka moto kwa nyumba yako. Walibeba mchanga ya nyumba yako, wakaenda wakaifunga na wakatupa baharini. Sema moto. Nasema moto kila mahali. Sema moto kila mahali sasa. Nasema moto kila mahali. Moto kila mahali. Nasema moto kila mahali. Yes. Nataka kama umeingia kwa nyumba, badilisha majina ya watoto. Ondoa majina ya kiasili, weke majina ya Mungu ndani. Mnafurahiaga kuita Mwasare Mwasare, lakini asikuwe Mwasare yule wa zamani, akuwe mtu mpya. Yes. Yes. Yeah. Yes. Takasa watoto wako. Tuko kwa nyumba, tuko kwa nyumba. Tuko kwa nyumba. Tuko kwa nyumba, tuko kwa nyumba. Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Mungu wetu. Asante Mtakatifu. Asante Jehova yangu. Thank you. Chukua nafasi sasa ya kushukuru Mungu. Asante Mungu wetu. Chukua nafasi ya kushukuru Mungu. Huu ni mwezi wa pili na leo ni tarehe 21. Nataka ushukuru Mungu. Mahali umefika si akili zako. Mahali Bwana amekufikisha si akili yako. Kubali ukashuke chini, Bwana akaweze kuonekana katika maisha yako. Asante Mungu wa mbinguni. Jina lako Bwana likainuliwe, jina lako likaitukuke kwa ajili ya upendo wako mkuu, fadhili zako za ajabu. Bwana ukaniongoze, Bwana ukanitawale, tawala maisha yangu. Nimekuona Bwana katika maisha yangu, kutoka nimetoka mahali na mahali nimefika, ni wewe Bwana. Mwambie mbele sijui, lakini Bwana unajua. Kubali akushike mkono, kwa sababu maadui ni wengi, wameona kile kitu naenda kupata huko mbele. Yes. Mwambie Bwana atembee, Kwa watoto ambao wako Nairobi, wako Mombasa, wako mbalimbali ambao huko pamoja na wao, maombi yako hapa itafanya kazi katika maisha yao. Ombea marafiki, Bwana kaweze kuwakumbuka siku ya leo. Rimenta pinto vero valaila lamita. Na kama hakuna amani, amani ikaingie kwa hiyo nyumba. Renta mili vero valaile. Kama kuna magonjwa, magonjwa yakapone katika jina la Yesu. Renta milia, kama wananyongwa na mapepo, mapepo kutoka saa hii yakawachilie katika jina la Yesu, yakawachilie katika jina la Yesu. Kila ndoto za uongo, ndoto za makaburini zikawachilie katika jina la Yesu. Roho za majini zikawachilie, roho za roundabout zikawachilie katika jina la Yesu. Roho za kusahau katika jina la Yesu Kristo zikawachilie. Asante Mungu wa rehema. Omba kwa ajili ya ibada. Mwambie Bwana akaweze kutuma malaika. Mariamu alitumiwa malaika, Zakaria alitumiwa malaika, Daniel alitumiwa malaika aweze kutuma ujumbe wako. Daniel aliambiwa kuna kazi, kuna mambo yake yalikamatwa siku 21, na ikawa ni siku ya kuachiliwa kwa baraka zake. Iweze kuwa ni siku ya kuachiliwa baraka zako siku ya leo katika jina la Yesu. Leo ni siku ya kufika mahali ulikuwa unahitaji katika jina la Yesu. Asante Mungu wa mbinguni, jina lako likahimidiwe na likatukuke. Nakushukuru kwa sababu ya wema wako. Tunapoenda kuketi, kama wewe ni mtoto wa nabii, tafuta nabii. Haleluya. Sasa ndiposa unaona watu wengi wanateseka kwa sababu akishaona amefukuza pepo mbili tatu, anajua yeye ni mwinjilisti, anaanza kujiita apostle, na bado hujazungumziwa na Mungu, bado hujapewa kifunguo. Si kwamba ukifukuza pepo haiendi, inaenda, lakini kuna mahali utaenda tunaifukuza ikupige koo. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu cha muhimu na waomba na wasii kama Paulo, simama katika pengo yako. Haleluya. Wewe umetumwa hapa na kusudi. Simama, fungua nyumba yako. Simama, fungua majirani. Simama, fungua kila kitu ambacho kilikuwa kimefungwa. Ukiwa pale, kama wewe uko Werugha, ukiwa pale Werugha, Mungu anakuhitaji wewe, ndio amekuchagua usimame pale. Haleluya. Pale hakuwezi kufunguliwa kama hakuna mtu mmoja. Halo? Unaona pale wewe uko pale, Mungu anajua vizuri sana. Na pale malaika wamezingira na wamechunga, wanakuchunga wewe. Lakini usipoona, lakini utawajua, maana ukilala usiku hakuna ndoto za zile za kukimbiza zamani. Lala kwa rasho blanketi, kwa rugudia hizo sahi kuna watu wanalinda huko. Bwana asifiwe sana. Sasa ukishafika hapo, ngojea kile kitu ambacho Mungu amekuahidia. Mimi nilikuwa nazungumza hivi kwamba unaona watu wengi wa Mungu wanateseka ni kwa sababu hawataki kufuata nini? Mungu. Haleluya. Watu wengi hawataki kufuata Mungu. Kama umetumwa, mimi wanaeleza watu, kama umetumwa hapa baraka, wacha kusumbuka. Kabona kodumwa usike sumbuka. Maana mimi ndio niko na kifunguo cha kufungua ngera ni nyumba rise. Gera ni ulibarikiwa estate ndio nifungue hizo estate shu. Nini ninekelo kifunguo? Haleluya. Maono yako, ndoto ambazo utapewa na Mungu, mimi ndio tafsiri wa hizo ndoto. Mulungu wako atakuponya huku kwenye huku. Haleluya.
Mama aliyekuwa amepewa, aliyepata mimba, akataka kuzaa mapacha. Mapacha walipong'ang'ana kwa tumbo ndani, ilibidi aende kwa mtumishi wa Mungu. Bele kwa nyavada sibela. Ambiwa, hai? Nilikuwa nataka nini? Nilikuwa nataka mtoto, hata si mmoja, ni wawili. Lakini hapa kuna kizaazaa hapa. Hawa watu wanapigana taifa mbili, umebeba taifa mbili. Haleluya. Hizi taifa zinapigana. Taweza kukabana vikoki. Tawikafuma kuonya bana. Itakuwa vita. Nabii akasemaje? Akasema mkubwa tatumikia mdogo. Haleluya. Sasa kusebone wanabikirwa waimbiri. Maana banabikamga na wanakabana sana. Jua kwamba hayo ni mataifa mawili. Wamezaliwa na baba moja na mama moja, lakini ujue hizo ni taifa mbili. Hata inavu, hata kama ni socks alikuwa ameweka imechukuliwa imevaliwa. Wewe ndio kwa kusema ni heshima. Kumbe katika ulimwengu wa kiroho inasema wewe ndio ono kumtetea ka socks. Wewe sijua. Bwana sio sana. Bwana lazima ukubali vile Bwana anataka. Haleluya. Ingawa katika sheria za Mungu ni ngumu, lakini Yesu alisema ni nyepesi. Ziwekeni nyepesi ndio uweze kukua katika ukweli wa Mungu. Na uweze kukomboa nyumba yako, uweze kukomboa mali zako zilizoenda na shetani, ukomboe afya yako iliyoenda na shetani. Haleluya. Mimi wanaambia watu, kama hutakaa katika Mungu, afya yako itakuwa imeenda. Nilikuwa nafundisha habari ya kutoka Jerusalem kwenda Jericho. Huyu mtu alikutana na mikora. Alinyang'anywa kila kitu. Alinyang'anywa akili, ukakabwa si lazima pate shoti. Ulipigwa na shetani miaka zote. Na sasa umelipata neno la Mungu, si ulifuate neno la Mungu. Haleluya. Ulifuate neno la Mungu. Hakuna siku utakosana na Mungu. Lakini ukienda kukatana na Mungu, Mungu anaanza vita na wewe. Hata unapoona watu wengine wako na vita, ni vita na Mungu. Kuna wale wa huko hata wakipigana wapelekane kotini, wapelekane wapi, wafanye nini, hawana shida. Hata huwezi kuona amekuwa mgonjwa. Lakini wewe mtu wa Mungu, hata banga mtu mbeni koshi sindashiko nchombo mpaka kuvuya nyasha Mungu wala. Bwana asifiwe sana. Tufungue Biblia zetu katika Wafilipi 4. Wafilipi 4. Mama yeni tusome. Anza hapo 4.
Basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninaowaonea shauku, furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana, wapendwa wangu. Namsihi Euodia na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli, wasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja
Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini sana sana nilikuwa nataka tusome hapo kuanzia 4. Biblia inasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Haleluya. Mpendwa, hapo haijalishi unapitia mambo gani, hata ngera kwa asulo, furahia. Hata kama umetukanwa, furahia, maana uko katika Bwana. Maana huyu Bwana ndio mtetezi wako, maana huyu Bwana ndio kimbilio lako, maana huyu Bwana ndio taji yako, maana huyu Bwana ndio baraka zako. Halo. Pilibenta limenta, pinibesena, sanlibinta ntavero varanda, kenrimenta antapite pero vaglea. Hapa ukisoma unafikiri Paulo alikuwa na raha. Hapa alikuwa gerezani, lakini alikuwa anafurahi tu. Amefungwa minyororo, anafurahi kwa sababu ya Bwana. Ndio hapa anasema nini? Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Pendwa, siku ya leo mwaka uliisha. Huu ni mwezi wa pili, tuko tarehe 21. Ndani ya huu mwaka katika Bwana umeingia kiasi gani? Haleluya. Umekumbatia huyu Yesu kiasi gani? Umemkaribisha katika nyumba yako kiasi gani? Maana mwaka huu ni mwaka wa mavuno, hata kama ni mgumu au mko Bwana huko. Haleluya. Wapendwa, tusikufe moyo. Nimekuja kuwa challenge kanisa, amkeni. Hata juzi nilikuwa naambia watu, wapendwa, mimi bado sijasahau ile umeme ya Roho Mtakatifu ambao ulishuka wakati wa kwanza, ambao Yesu aliwacha Yerusalemu, ambao walikusanya watu na wakanena na lugha mbalimbali katika Yerusalemu. Bado sijasahau mimi. Na nikawaambia, nikikutolea kitambulisho utahesabu miaka ya serikali, lakini miaka ya mbinguni saa hii ndio niko 32. Haleluya. Tulikuwa tunacheka mpaka mzee mwingine ako 122 na anakuchapia injili kwa madhabahu kama kijana. Akasema nilijua siri kwa Biblia, maana unasoma neno na unaitivate. Bwana asifiwe sana. Kama unaitwa fulani saa hii, sema niko na miaka ngapi fulani? Ha, Ezekiel aliambiwaje? Aliongezwa miaka 10 na ngapi? 15. Na alipoongezwa miaka 15, ujue alirudi kijana. Sasa mwambie Bwana, yale yote nimefanya, siku na bonus hapo. Lakini kama utalala hakuna. Ndio Paulo anasema furahini katika Bwana tena siku zote, tena nasema furahini. Tena na hora Paulo. Kwa hivyo mpendwa, haijalishi unapitia wapi. Hapa Paulo alikuwa gerezani. Kusoma historia sana. Aone kakiandika none kama gosibeka hizo. Inaenda kuchapishwa ili watu wajue hata ukiwa katika uchungu. Furahini. Haleluya. Ndio nilikuwa nasema pale mpaka ukue nganga. Sitarudia. Dakika kidogo no ndio. Hai. No kumona. Amani wabaka. Basi furahini katika Bwana Katika Bwana. Kwa hivyo baraka ambazo Mungu amewachilia lazima tupitie katika moto. Dhahabu ndidi maikati mpaka ikoro. Halo. Mpaka ikoro meke Bwana. Na metadivike seshidi kundikie. Na metadi ngale ngale seshidi kundikie. Lakini ni mahali tutakapopitia tuko na Bwana. Ndio Bwana akasema hata mpitapo katika maji mengi haitawachukua. Pitapo katika moto haitawaunguza. Hiyo ni lango la Bwana. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, lazima tuelewe Mungu anataka nini. Mungu alisema nini? Mungu anasema nini kwa wakati huu? Na wewe ulitoka wapi? Na saa hii uko wapi? Na unaenda wapi? Sigana bantu bilagari na visekunde kubuya kwa Bwana. Haleluya. Wakati huu ni wewe uamue. Mimi na Bwana, mimi na Yesu. Hata tukipita maji mengi, Yesu anasema sitagafurika. Hata tupitapo katika moto, Yesu ananiambia sitaungua. Kwa hivyo hana vya mara cheko kilango chako na vya pata. Kuna kitu naanza kupokea. Haleluya. Elijah alipong'ang'ana kang'ang'ana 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 sema leta kifua chini Bwana. Akaenda akaketi. Unajua hajamaliza bado. Malaika akatuma. Wewe Elijah kama bonya kiaka. Amekuja ni fonoko. Nekunda ni fonoko. Lela kolomba kifo cheviki. Haiko bumuda kwa zidi. Niki. Nasi kwa nyekeri. Haleluya. Nasi kwa nyekeri kichuku cha mzigo. Amesema ni wale kindo shekelekwa. Na ni Yesu kini. Mungu akamwambia Elijah nini? Kula na unywe na ushibe. Safari hii ni mrefu bado. Na ni siku 40 na kwa kimbia. Kwa kaande nya Bwana. Kwenda pata baraka yako. Kwa kaande nya Bwana. Kwa guna ila Mulungu, kwa guna roho Mulungu, hata vikubwa nyavana ndevi kudimaga. Pendwa, sikia neno la Mungu lijae maishani mwako. Kupenda limaita bidima shandi ribaika ntapela. Wacha roho Bwana akushukie na kae maishani mwako, hata wakikupiga vita hawatakuweza. Hiyo ndio mtumishi wa Mungu aliambiwa kula gombo. Mpendwa, kula gombo. Hata kuona kukalelo lakini ande ina. Halo. Halo. Watakuwa na kuonaga ni jaji, lakini ndani kuna kitu. Paka wakote wanapaka luka gombo. Iko ndani. Bwana siwe sana. Paka wale waliokuwa wanakufuata watasema vilivyo na mrogo wa mtu wanyu katineka na sigara zangu ndio kubali nirivute. Maana wao wenyewe hukumu inaanza. Wanani kwa alikuwa ndugu sema nini na bwana nikabidi kutishika mimi. Mwisho wake watakuja kama tunaanza kumaliza dakika 15 sigara ile kadiri sigenya. Wataziwacha mpaka wanajua. Wakati mwingine nakuwa na kazi hapa ya Mungu. Naletaka mafundi. Fundi anakuja anajua ni mtu wa hii. Na wenda kutende kumanya hai kuna mtu leo tunaita kama baba. Baba hai nikwita kwenye mbona hoyo kama ise. Bwana siwe sana. Kwa sababu wewe ukiwa ndani na yule jamaa Mungu mwenyewe akiwa ndani, Roho wa Bwana akiwa ndani, watu wa mataifa watajua kwamba wewe ni wa nani. Haleluya. Kina Simon Petro wakiwa Jerusalem, watu wa kando kando walijua hao watu sio mchezo. Hata waganga walijua huyu sio mchezo. Lakini Bwana asifiwe sana. Mimi hata huwa nasengine nauliza watu, mchawi amekuja akakunywa mavi hapo nje, mjinga nani? Maana hii mavi nikiichukua nikiipeleka mahali satatoka nini yote. Sasa yule sio mchawi, wakurerea mbolea. Mama Maki amekuletea mbolea ya kujaza kwa ndizi zako. Hiyo kitu hata isikutatize. Eh? Bwana asifiwe sana. Sasa kama umemwamini Yesu, unajua watu wakifundishwa injili waelewe wao ni kina nani. Ndio unaona hawa wachawi hawezi kukubabaisha. Ndio unaonaga mimi naambia mchawi nike naanza kutana na namna hii nikimpiga X hivi. Uone basi. Mambo yake ime. Bwana asifiwe sana. Mchawi wakati anakuja kukuroga, wacha kulobia. Sekeka na wasiwasi. Ama mahokesho walikuwa kusitetemeka kuzwe. Nikaja sasa kusembwambwa watu kushoa Biblia kuivikira.
Hata kwetu walikuja kazi, walikuwa wanakuja kwa ile nyumba, wamefanya kazi wakaenda wenyewe.
Eh? Bwana asifiwe sana. Wataenda wao wenyewe. Eh? Haleluya. Mchawi asikubabaishe. Na ndiposa mimi siwezi kukufundisha mambo ya mchawi mpaka nikufundishe uelewe Yesu ni nani, ujae gombo basi. Sasa unajua mchawi ataanza kukuita wewe ndio mchawi. Haleluya. Na hiyo ndio siri. Mchawi mwenye mchawi ataanza kukuita wewe ndio mchawi. Hayo, huyu mtu ameleta majini, huyu mtu sijui nini. Ninajua Yesu, nimejua mali nimekanyaga. Haleluya. Maana ninawajua. Mwingine alikuja kwangu akanipatia story, akaniambia unajua wachawi wanalalamika sana. Nikamuuliza, na mtu wa ukoo, nikamuuliza sasa wakilalamika wewe ulikuwa wapi? Hai. Bwana nechi naja kutesia kwa mwana wa mwandu. Ya lakini kwa kichinonja. Bwana sasa. Hai lakini bwana kusekendwa kibibi. Zerata. Wakati walikuwa wanalalamika, si mlikuwa kwa mkutano? Vile mtanitesa. Waambie wale walio, nikamwambia wale waliokuwa katika mkutano, poleni. Poleni bana. Mimi siroga kagi. Mbona mwingine chinao ndeiko huda hungi. Ndirata kwani ni vita? Sio vita. Bwana asifiwe sana. Kumbe yeye ameenda kazikwa siku 7 huko Giriama. Na huko kande kanisa. Bwana asifiwe sana. Ngeta na dangorate, ngeta na dangorate, yaani kama ninadharau ama nini? Eh? Kama umeokoka dadi, hebu ni hata ukinipigia mastori kidogo kutoka uliokoka ukasema kabisa nimeshikilia kanisa. Walikuja kwako siku nyingi. Ulikuwa wadia baraka putu. Ah. Kwani hata nisi ndio yoneka nuno ko chairman wa kidunya. Kitu chande che kweli. Bwana sasa. Kiti babako hii hata mamako iko hasa chesi bakulu. Kwa sababu gani? Uokovu na mambo ya kusoma iko tofauti. Haleluya. Maana ukiokoka unajiconnect na Mungu mwenyewe. Hata kama unataka kuomba nini, Mungu ameshajua. Na kama amejua, je, hiyo kitu atakupatia, unajua utaweza ukakilinda? Kama utakilinda, Bwana anafanyia nini? Nakupatia. Na kama hutatunza, hata ikienda usiseme eti kilienda. Maana watu wengi wanasema, ndio unaona watu wengi hapa. Akikuja, haleluya, haleluya, oh Mungu naibariki, bariki, nimevunja, nimevunja. Kisha vunjika, kama alikuwa anataka Pikipiki ndio hiyo. Kama alikuwa anataka nini ndio hiyo. Kama anataka nini ndio hiyo. Vikishajaa kwa nyumba basi anatembelewa na mtu. Kumbe alivunja. Kwenda kama pale bwana, pale. Kanyaga tu. Kanyaga tu. Tayari. Kanyaga tu. Tayari. Basi ndio hizi. Yeye ataambiwa, je, umeamini? Unawacha dini yako? Acha niambia. Wae, hii dini ni ya babu yetu. Na ujue aliapa mtu asitoke kwa hii dini. Sasa hey, kwanza hapa ni mbali sana, kule ni mbali sana, rudi. Bwana siwe sana. Na pengine mtoto alikuja akakuwa mgonjwa. Si unaona mtoto vile alikuwa mgonjwa yeye, kwa sababu uliwacha dini. Uliwacha dini wewe, rudi. Na mimi huwa naeleza watu, hii madhabahu Mungu anayachunga na iko na malaika zake. Sasa wewe ukianza kuanza kung'ang'ana na apostle